Inatokana na mambo ya maji. Na kwa hivyo tunashukuru hayo sana on behalf ya watu wetu wa Tigithi Homoka Water Project. Kama vile Mheshimiwa Kiunjuri amesema mambo ya barabara, tunashukuru rais wetu. Na tena zaidi ya hayo, Bwana CS, wakati ulikuwa unaingia kutoka hii njia yetu, kutoka hii njia ya Nyeri ukiingia pande hii, umeona pande yako ya mkono wa kulia kuna affordable housing that are coming. And I know within the next 2 months or so itakuwa imemalizika, na kwa hivyo tunashukuru rais wetu kwa sababu hizo manyumba they are also giving Nanyuki a facelift mzuri sana. Kwa hivyo tunashukuru for affordable housing zile rais wetu anatusaidia. Tumeanza kuona ya kwamba mambo ya mabarabara saa hii naweza sema ndio tunaanza kujivunia ati sisi tumekuja Kenya, kwa sababu sasa tunaanza kupata matunda ya uhuru yetu ya kuwa Kenya. Barabara tunaona sasa zinaingia huku, hatuge imagine ati ya kwamba tunaweza pata lami, na najua kwamba hivi karibuni hiyo barabara ya kwenda mpaka Gorotheru itaisha, na tunashukuru. Tena kuna zingine zile najua Mheshimiwa Kiunjuri haku mention, na zingine ile tu tunajua kwamba ile barabara ya kwenda kwetu north ya kule Dodo, angalau na huko watu wetu waweze kufunguliwa, waweze kuwa na accessibility. Lakini kando na hayo, waziri, ningetaka kukuambia kwamba sisi kwa sababu ya serving the same country, ya kwamba sisi tunachangia the commitment the president gave to this country, ya kwamba watu wetu wapate maji ya kunywa, wapate maji ya kulima. So in line of that, sisi kama county tulianzia na tukasema ya kwamba hatutakuwa kila wakati ni kulia, tutakuwa tunalia. Let us do what we can do from our end. Na ndio tulinunua the drilling machine kwa hii county, na ndio tunafanya kuchimba boreholes. We are developing boreholes in every primary, secondary school and dispensaries, ndio tuweze kuhakikisha kwamba at that age our people will have water less than 2 kilometers distance. Again, we have a project, na najua kwamba akina mama wako hapa, ni kwa sababu tuli commit ya kwamba, and this would be something a food for thought for kwako waziri. We can do all the mega dams, we can do large scale projects, but it's again, it's also important. Na ile inaguza hawa akina mama ni wakati mama anatoka kwa nyumba yake anachota maji kutoka kwa tanki yake pale, na kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ya vile umeyafanya. Na kwa hivyo sisi kama county, na ningekuomba waziri, because we have a policy on how we can model Laikipia County ikuwe a model ya kwamba tunaweza, kwa sababu with this climate change, hata hii maji ya mlima na kule kwingine, na kwa sababu hiyo maji inagawa na watu wengi, hata tukishiba dam maji ya kutosha bado inakuwa shida. Na kwa hivyo if we can be able to provide water at a household level kupitia ile tu kwa mabati tu tunavuna ile maji iko kwa mabati ya kwamba akina mama wapate matagi. We have a project ya kwamba tukitaka kupatia akina mama 50,000, 50,000 wapate matagi yao ya maji. Na kwa hivyo kwa sababu tuko na ya kwanza ya kuanzisha, na tunashukuru leo utatuelezea ile tayari, kama vile mheshimiwa amesema, kuna yale vikundi yetu itapata siku ya leo, na sisi tutaongezea kuanzia mwezi wa 4 kupitia CDA kama vile akina mama tulikubaliana, yule anaweza kutuelekeza kule tutalipa pesa ni CDAs wetu. Na kwa hivyo najua baada ya wiki moja watakuja kumjulisha, kwa sababu tunaanza kupatiana matagi 2,000 mwezi wa 4. Kwa hivyo ile mradi wetu bado utaendelea. Na kwa hivyo mimi sitaki kuongezea mengi waziri, kwa sababu I know this is your day, na najua kwamba kuna mambo mengi tutakuja kusemesana, kwa sababu wewe ukiwa mgeni wetu wa heshima, wewe ukiwa kijana yetu kutoka our neighboring county, tunakushukuru, tunakuheshimu, na najua kwamba tutasaidiana sana. Sasa wewe kile tunakuomba ya kwamba if you direct these sagas, wewe sitakuja kukusumbua. If you direct watu wa Central Rift, udirect watu wa Tana, watu wa Athi, Wasleb, Water Sector Trust Fund, shida yetu ya maji katika county hii itaisha. So we will be committed and we will be appreciative on our behalf of our people. Now, kabla niite our dear PS, our dear brother PS, ndio uone ya kwamba tunafanya kazi pamoja na national government. Sisi kwanza, if there is somewhere a county and then national government work together. Najua kwamba umepitia kwingi, unaona waziri, unaona governor, hata na mbunge hata hawezi kukaa pamoja. Sisi tunakaa pamoja kwa sababu lengo yetu ni moja, wa Laikipia. Sisi na county commissioner tunafanya kazi pamoja. Kwa hivyo this is a county where people can come and learn on how national government and county government can work together to deliver services to their own people, because our people is the issue that is all upon, and that is our calling. Kwa hivyo watu wa county simameni mahali mpo. Hata NEMA director wetu wa county, unajua county commissioner alisahau. County commissioner alisahau. Step forward, just step forward, representing mawaziri, NEMA director, step forward, introduce kwa, because beside anything else I'm also developing leaders. Step forward just to appreciate hawa CS. Nikikosa kuwa introduce kwa cabinet, najua mimi nitaweza kunyoroshwa na wao. Nikianzia pande ile, ule anaitwa Sara. Sara ndiye director wetu wa NEMA. Ule ndiye wetu wa NEMA, na ni vile tu county commissioner alisahau, lakini tunafanya kazi pamoja. Asanti Sara. Tuko na bwana Peter Koro. Peter Koro is our county conservator, forest conservator, na tunafanya kazi pamoja na wao sana. Tuko na bwana Wahome Mushiri, huyu ndiye chairman wetu wa ile kampuni yetu ya maji ya Nawasco. Ile tutakuomba mambo ya, tuko na mradi mkubwa ya siwa, ile ni yeye anasimamia, na najua Mheshimiwa Kiunjuri anajua, na tutasukuma pamoja ndio Kiunjuri tutimize ile ahadi yetu. Si ni sawa sawa? Ikiwa hatafanya hivyo tumkatie maji ya kwenda kwake. Hiyo ndio tutafanya, hiyo ndio zawadi yako. Lakini anyway, tuko na waziri wetu anaitwa Lea Jerry. Lea Jerry ndiye waziri wetu wa maji, environment and natural resources, and we are working together to make sure, pamoja na the county commissioner, to make sure that we achieve our 37 million trees every year. Na kama mwezi huu wetu wa nne, sisi hatutakuwa kwa maofisi, tutaenda kupanda miti ndio tufanye hayo. Kwa hivyo waziri Lea ndiye anasimamia mambo yetu ya maji katika kaunti. Tuko na waziri Dennis Kaso. Dennis Kaso ni kijana yetu wa kutoka Laikipia North, yeye naye ndiye anasimamia mambo ya ukulima na mambo ya ufugaji and veterinary. Na tunataka kushukuru rais kwa sababu mambo ya vaccination. Najua ya kwamba waziri, nikubalia ni aseme haya, kulikuwa na mambo ya rais alisema ya kwamba ng'ombe zetu zitadungwa shindano, na wakati ilisemekana hata watu hawakuuliza ni shindano gani, wakaanza kusema ati ng'ombe haitanyamba. Kweli au si kweli? Unajua mimi naweza ongea hiyo kwa sababu mimi ndiye baba yenu wa hii kaunti. Akasema ng'ombe haitanyamba. Lakini ile shindano tunadunga watu wangu. The Bible says, my people perish because of lack of knowledge. Tulikaa na county commissioner tukaulizana hii shindano ni shindano gani? Na vile nilifanya ndio nihakikishie watu wangu siwapatii shindano ile haifai. Nikaambia huu waziri, kwa sababu ni mfugaji, leta ng'ombe yako, hizo shindano kwanza dunga ng'ombe yako. Tukaipatia wiki moja tuiangalie ng'ombe zake na ng'ombe zangu. Na tukaona hakuna kitu inafanya, ng'ombe zetu zikaendelea na kunyamba, kwa hivyo iko sawa. Tukaona iko sawa. Kwa hivyo shindano tukaona iko sawa, tukatimiza. Kwa hivyo kutoka hapo nikapigia rais nikamwambia si tuko tayari kudunga ng'ombe shindano. Nikaongea na mheshimiwa Kiunjuri nikamwambia leta ng'ombe zake, yake ikakuwa Nairobi. Kwa hivyo yake hatukumdungia. Kwa hivyo tukaanza na yake na hawa mawaziri tukaduga zao, na kwa hivyo sisi we are the first county. I want to tell you, Bwana CS, we were the first county to have the foot and mouth disease ikidugiwa watu wetu wakidugiwa shindano. Sasa ile shida ni ya wale hawakutoa ng'ombe zao. Hiyo ndio shida. Saa hii Mheshimiwa Kiunjuri, kuna nyingi zinakufa, zingine zimeanza kupata shida. Kwa hivyo tunakuomba ya kwamba wewe, kwa sababu wewe Mheshimiwa Kiunjuri, tulikwambia wewe uende Nairobi ututetee. Enda tutetee, tuletewe more additional vaccines. Zile tulipatiwa 30,000 was not enough. And therefore we need more than 1 million doses tudunga ng'ombe zetu for foot and mouth disease. And we are ready. Si ndio hiyo watu wetu, mko tayari? Mko tayari tudunge ng'ombe shindano? Nataka kumwambia hiyo mambo ya kwamba ati hainyambi. Sasa kunyamba kwa ng'ombe na maziwa inakujania wapi? Kunyamba kwa ng'ombe na nyama zinakujania wapi?
Kwa hivyo tafadhali, hebu tudunge ng'ombe zetu sindano. Kwa hivyo hiyo ni kijana na naongoza hiyo maneno. Tuko na huu mrembo hapa anaitwa Purity Kedi Gitonga. Purity Kedi Gitonga ndio waziri wetu. Huyu mrembo alikuwa anasimama kiti ya women rep wakati huo mwingine, mimi nikasema kwa kama wale wengine, njoo tufanye kazi, na kwa hivyo yeye ndiye anafanya kazi kama waziri wetu wa Executive Office of the Governor, County Coordination, County Administration na mambo ya disaster. Asante John, asante. Situapige makofi jameni. Asante. Kwa hivyo wakati huo tumesema na Mheshimiwa Kiunjuri housekeeping, si mimi nitaashwa, hao mtakuwa na wao na housekeeping pamoja na Mheshimiwa Kiunjuri ndiye atasimamia hayo maneno na tutakuwa pamoja na yeye. Asante. Na kwa heshima kubwa sana sasa mimi nataka kuomba waziri, ukiongea uweze kuambia hawa watu wote wametoka Nairobi, kwa sababu wakati wote tukiwa mahali tunasemanga watu wa Nairobi kwanza wapatiwe chakula kwanza, si ndio tunasemanga sisi? Kwa hivyo tunamtambua watu wa Nairobi, na kwa hivyo tafadhali, leo ni Saturday na kesho ni Sunday. Hata hapa tuko na makanisa, mulale hapa, muashirie CS, lakini nyinyi wengine wote mubaki hapa, tutamtunza na tutamuonyesha Laikipia iko namna gani. Muache ile pesa kutoka Nairobi, muache hapa kwetu katika Laikipia County. Si ni sawa sawa watu wetu? Asante, Mwenyezi Mungu ambariki na amtende mema, and I wish you all the best and God's grace and favor be upon all of you.
Sawa, sawa.
Sasa nataka kwa heshima kubwa kukaribisha our brother the PS Julius Korir. Tumpigie makofi mazuri jameni.
A big applause to our PS.
Asante. Karibu sana.
Makofi mazito ya PS wetu.
Yeah, very nice tunda.
Makofi mazito ya PS wetu.
Yeah, very nice tunda. Yeah, very nice tunda.
Thank you. The song is very fitting that now the ceremony imepamba moto. Honorable CS, the chief guest, Honorable Governor for Laikipia, Honorable Kiunjuri, the MP for the area, and all the dignitaries. It's a great honor for me, wananchi, my colleagues from the ministry, ni furaha kwangu kusimama mbele yenu leo ili kukaribisha waziri. Lakini kabla ya hapo, nataka nitambulishe my colleagues ambao tumetoka nao from the ministry. Najua mbeleni tulitamka lakini hatukusema vizuri. Na nataka niwajulishe ya kwamba we have the honor to be on live on Nation TV today. So asanteni sana watu ya TV kuja kujulisha Wakenya umuhimu wa kutunza maji. So nitaanza na Engineer Lima. The rest of us, the ministry directors, karibuni, lakini nataka niwaonyeshe mkubwa ya maji. Huyu ndio anasimamia technical ya maji, Engineer Alima. The directors mko wapi? Unajua mungesonga hivi kidogo wale wengine. Quick, Bwana Kihara, Mware, Engineer Wamaitha, Engineer Korir, mtu ya pesa Osano, Omokua in charge of admin and HR. I think these are a few of the ministry headquarters staff that have joined us. You have told you about Engineer Lima, the head of technical, he's the water secretary. To my far right is Andrew Mware, jina ngine inanisumbuanga kidogo, lakini huyu Kinywa. Unajua ukisema Mware nashindwa Mware, Mware. So Kinywa is in charge of national water resources and is actually the chairman of the ceremony today. Bwana Kihara Steven is the secretary administration. Yeye ananisaidia kwa maneno ya kupanga ministry. Engineer Wamaitha, your own daughter, ni in charge of sanitation and also donor engagement. Engineer Korir, water infrastructure and development. Robert Osano, head of finance, huyu ndio anatutafutianga pesa. Mokua ndiye anasimamia maji, human resource na Colonel Narasha is the head of water police unit. So ile watu wanakata maji, wanafanya nini, huyo ndiye anadeal na wao.
Aya, karibu, karibu tuketi. Now pia tuko na CEOs. Sitaamusha kila mtu, lakini nataka mjue CEOs who are here. So all the CEOs, please kuja hapa. Wamalwa, Murei, Cheruiyot, hey, kumbe niko na generals, eh? So ndio mjue ya kwamba serikali iko hapa. From my far right, again I'm starting. National Water, oh, iko hapa. Cheruiyot is in charge of WASREB. Yeye ndio anaangalia how water service providers wana deliver services kwa wananchi. Bwana wa Mwenje, I keep forgetting Mwenje. He is the head of Hydrologist Board. Yeye ndio anaregister all the professionals in the hydrology. Mohamed Shuri is the head of WRA. Mumeona ile roof catchment kwa shule, yeye ndio ametupatia. Bwana Wamalwa from Lake Victoria North anafanya kazi ya kuconnect wananchi na maji. Bwana Mugun, Engineer Julius Mugun is in charge of national water harvesting. Yeye kazi yake ni kuharvest na kustore, alafu hao wengine wana connect kwa manyumba ya watu. Engineer Joseph Kamau, Athi Waterworks, is the CEO in charge of Kiambu, Nairobi, Murang'a. Asante. Kewi, the CEO Dr. Solomon Letangule. Wale vijana wenyu wote wanataka kujifunza maji, maneno ya maji, huyu ndio mwalimu mkuu. So tafadhali muapply Kewi. Then we have Bwana Douglas Murray, he's in charge of Central Rift Valley Waterworks Development, mwenye anasimamia area hii, na ni vizuri wamesimama pamoja wakiwa na Laikipia huwa wanachangia pamoja. Kama hii mradi wa maji, Bwana Engineer Gichuki, who is the CEO for Tana Water Works Development Authority, is also anasimamia. So as a ministry, we work together. The other CEOs who could not manage to be here, the CEO for Lake Victoria South is not here. The CEO for Coast Water is not able, ako na mgonjwa. Na CEO wa Northern Waterworks, I thought he was around. Huyo ni mtu wa huko Northern Kenya, and then the CEO for Tanathi. So asanteni bwana CEOs, it is good for me to show you to the people so that they know where the services come from. I'll have a short brief speech which I'll present to all of us, and then I invite my CS. So ladies and gentlemen, I'm honored to join Kenyans and the global community in celebrating the 33rd. Okay, I know there are chairmen here, walikuwa wamesimamishwa, but I've been reminded. Please, chairman from Waterworks, hebu msimame, all our chairmen. Majina itaeneza kunichanganya, lakini musonge hivi. Msonge hivi. Aha. Waidha, Mheshimiwa Mathenge from Mheshimiwa Mathenge to my far right is the chairman, Central Rift Valley Waterworks Development Authority. Wambogo Dan, chairman, Tana Waterworks Development. Murgor, the chairman for Water Resource Authority. Mwaringa, chairman wa Coast Water. Dr. Mwaure, Groundwater Center for Groundwater Authority. Kimaru, chairman for National Water Harvesting and Storage. Karibuni, asanteni. So you can actually see that we took this celebration and also the honor of the people of Laikipia by coming all of us in a big way. So I am honored to join Kenyans and the global community in celebrating the 33rd World Water Day. Since its inception in 1993, this day has served as a crucial platform to showcase the importance of water, aligning with Sustainable Development Goal number 6, which says we need to ensure water and sanitation for all. This year's theme, Preserving the Glaciers, is timely as it highlights the urgent challenges of global warming and its impact on water resources, calling on us to reflect on the devastating effects of climate change and the need for decisive action to safeguard our water future. Ladies and gentlemen, about 3/4 of Earth's fresh water is stored in glaciers, making them the second largest reservoir of water on the planet. Their decline poses a direct threat to humanity, impacting water availability, food security, and overall well-being. Glacier melt water regulates the downstream flows, sustaining irrigation, hydropower, water for home consumption, and ecosystems. As we face Mrima, I hope we now, so as we face the mountain, Mount Kenya, we see the glaciers, its glaciers drastically shrunk. A century ago, 18 glaciers crowded the summits, that as was said by the young man who here before us earlier on. Today, only 10 are remaining. Worse still, projections warn that glaciers on Mount Kenya, Kilimanjaro, and the Rwenzori Mountains could vanish by the year 2040. This is a wake-up call for urgent climate action. Ladies and gentlemen, it is true, the true value for water goes beyond its price, as it sustains our homes, food systems, culture, health, education, economy, and environment. The Ministry of Water, Sanitation and Irrigation is committed to water security and climate resilience through sustainable water management, harvesting, efficient use, green energy, and climate-smart agriculture. We aim to conserve biodiversity, protect glaciers, and secure water for the future generations. Kenya is making great strides in climate resilience with the Water Sector Climate Finance Plan, which we have just concluded for the year 2024 to 2030, which this blueprint outlines key strategic objectives to strengthen water management and climate-proof infrastructure, focusing on water storage, supply, and sanitation. These efforts reaffirm our commitment to safeguard water resources and secure resilient future for all of us. Ladies and gentlemen, Kenya continues to strengthen catchment management through policies, legal frameworks, and enhanced monitoring. The National Water Policy of 2021 provides clear guidelines for sustainable water use, pollution control, and conservation. By designating basin areas as primary management units, we are ensuring better oversight of our water resources. This is where the community is involved through what we call water resource users associations, so that they can manage the resource at their locations. Pollution control remains a priority with ongoing water quality assessments and enforcement measures to curb contamination, including gazettement of critical catchment and groundwater conservation areas. These conservation efforts, in collaboration with water resource users associations, communities, and government agencies, help combat pollution, climate change, and catchment degradation. Sustainable catchment management remains central to our efforts, with participatory sub-catchment management plans, fostering community-driven solutions that improve water quality, quantity, as well as also protect the ecosystems and enhance livelihoods. So on the 21st December 2022, our President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, launched the nationwide tree growing and restoration campaign to increase Kenya's tree cover to cover over 30% by the year 2032 through the planting of 15 billion trees. This initiative aims at reducing greenhouse gas emissions, reserve deforestation, and restore 5.1 million hectares of degraded land, ultimately improving the water quality and quantity and quality. The State Department has taken a leading role by organizing and participating in green tree growing activities and in various places, including Mwache at the coast, that is Kwale, Yamo, which is in Samburu, Maragoli, which is in Kakamega, Maragoli Hills in Kakamega, and Lamu Sand Dunes Among the many other areas that we have done. Kenya's current water coverage stands at around 73%. That is 73% of Kenyans, I think, as per the definition of UN, have access within the required distance and in quantities, while access to sanitation is very low at 40.9%. The annual per capita water availability is 452, far below the recommended international standard of 1,000 cubic meters per person. To address this challenge, the government is implementing major water and sanitation projects across the country, including in the basin water transfers. So as I conclude, I extend my gratitude to His Excellency the President for his unwavering support to the ministry in our effort to drive water for all. I also appreciate the county governments, development partners, and the stakeholders for the commitment to improving water and sanitation sector and strengthening the climate resilience. So that is my small remarks, and I want now to take this opportunity to invite our chief guest, His Honorable Engineer Eric Mugaa, the Cabinet Secretary, Water, Sanitation and Irrigation. Karibu sana.
Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani na dhiki, yanifanya
Murega. Let us take our seats, please. Thank you. Thank you so much. You say in Swahili, they say mgeni njoo. Nikiangalia naona wamama wanangoja, wanangoja, wanangoja. But today is a very, very important day to the ministry and to the world at large. Mtanikubali, we start with the official speech and then Mheshimiwa Kiunjuri set me up. Amesema niko na mazuri yenyu, si ndio? Wacha tumalize the official speech and then we will look into that, Mheshimiwa. And that's why I take this opportunity to actually be grateful for the opportunity to stand before you. PS Julius Korir, His Excellency the Governor, Honorable Irungu, the Deputy Governor, Ruben, Honorable Ruben Kamuri, the area MP, Honorable Festus Mwangi Kiunjuri. Here we have CEOs, we have chairmen of all my ministries. Ladies and gentlemen, good afternoon. Habari zenyu? Bwana asifiwe. Murega. Ibubui. Najua lazima niongee Kimeru, you are my neighbors in Meru. Si ni kweli? Ladies and gentlemen, I am delighted today to join Kenyans and the rest of the world to celebrate the third edition of the World Water Day. I bring greetings from His Excellency the President and the Deputy President to the people of Laikipia. Umezipokea? The World Water Day is an annual United Nations Observance Day that highlights the importance of fresh water. The day was first marked in 1993 and is used to advocate for the sustainable management and development of water resources. This year, the year 2025, we are joining the rest of the world in celebrating the World Water Day here at Joseph Thigiti Boys High School. Tuwapigie makofi jamani. As we celebrate this day, we focus our attention on the critical water issues and activities the government, through the Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, is undertaking in the water sector for progressive realization of human right to water, sanitation, and food security. Ladies and gentlemen, the theme of this year's World Day is glacier preservation. Glaciers Are bedrock of life on Earth. As giant fresh water reservoirs, they support the planet's life systems and influence our day-to-day lives, even for communities who live far away from them. Sadly, glaciers are disappearing, and this is evident on our own mountains, including Mount Kenya, hapa kando yetu, whose summit can be seen from here on a clear day. Those from around have witnessed the shiny snow on top of this precious mountain reducing. So the question is, what can we do to protect our glaciers? Glaciers are a crucial component of the Earth's climate system. They store about 70% of the world's fresh water, providing drinking water, irrigation, and hydropower for billions of people, especially in regions dependent on seasonal meltwater. Glaciers also regulate seawater levels, and their melting contributes directly to rising ocean levels, threatening coastal communities worldwide. Beyond their environmental role, glaciers are essential for maintaining biodiversity, sustaining unique ecosystems, and serving as indicators of climate change. Their retreat is a visible and alarming sign of global warming, highlighting the urgent need for action to mitigate climate change and protect these critical natural resources. Excellency, ladies and gentlemen, the freshwater endowment availability for Kenya is far below the global benchmark of 1,000 cubic meters per capita annually and is projected to decline as we move forward towards the year 2050. The water coverage over the last 6 years has increased from 56.2% to around 73%. The government seeks to increase water coverage by actively carrying out last mile connectivity to more than 200 households per year. I am glad that today we are launching the Tigithi Humuka Water Supply Phase 2. And as you all know, this was a presidential promise and it is coming to fruition today. The project, ladies and gentlemen, will be implemented by Tana Water Works Development Agency with the aim of enhancing water supply in Tigithi Ward, Laikipia East Sub-County, through infrastructure rehabilitation and extension to improve the system's efficiency and sustainability. The water intake in Nyeri County, showing the need for inter-county water transfer, is very important, and it will be achieved while addressing conflicts that inevitably arise from competing users through effective public participation and prudent sharing of water resources to equally benefit all. Just yesterday, at KICC, we launched the National Irrigation Sector Investment Plan. We are calling it NISIP 2025 to the year 2035. This plan seeks stronger action on freshwater, seeks to enable stronger action on freshwater ecosystem restoration, including rivers and lakes, and to raise awareness of the freshwater challenge as an initiative that can support restoring freshwater ecosystems and avail water for food production. In this regard, the ministry continues to ensure that water resources are well managed, regulated and conserved in an effective and efficient manner by involving the stakeholders, guaranteeing sustained access to water and equitable allocation of water while ensuring environmental sustainability. Ladies and gentlemen, as the country endeavors to achieve the right to clean and safe water in adequate quantities, we need to recognize that water resources in Kenya are not evenly distributed. Adoption of user-friendly and effective policy guidelines and development of mechanisms to ensure equitable distribution and sharing of water resources through effective regulation is equally critical.
In water resources management are conservation and catchment protection activities such as tree planting that you have cleared was actually ongoing yesterday to help restore reliable, sustainable water resources in water bodies and catchment areas, and to avoid siltation in the dams as well as pollution from agricultural activities. This week, my team from the ministry participated in tree planting in this county of Laikipia as part of the years of World Water Day celebrations. It gives me great pleasure when I see the good work that has been done to bring access to water in this school and the surrounding community. Excellency, ladies and gentlemen, as we celebrate the World Water Day, let's remember that as climate change impacts increase and the global population grows, we must unite around protecting and conserving our most precious resources, including the glaciers. By working together to balance everyone's human rights and needs, water can be a sustainable force and a catalyst for development and an agent of peace, especially in Laikipia County. With those remarks, I thank you all for attending and participating in this important event. Let us all continue to contribute towards achievement of our collective responsibility of conserving water resources and environment for future generations. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nashukuru sana for all of you coming. And now naona wamama wananiangalia angalia, hawaelewi kunaenda vipi. Wamama, mbona mnaniangalia angalia, hamuelewi kunaenda vipi? Unajua mheshimiwa amesema hii kizungu ni ngumu, si ndio? Na si ya kila mtu. Hii kizungu ni ya kila mtu kweli? Unajua Laikipia is my neighbor. You border Meru, nikivuka hapa si niko nyumbani. Na hapa ndio tunaangalia, this is the year of glaciers. Unajua watu wamesimama wanasema glacier, glacier, hawaelezi watu glacier ni nini. Glacier kwa Kikuyu ni nini? Kwa lugha ya nyumbani, glacier ni nini? Wametuelezea kweli hao watu? Wametuelezea? Ama ni kusema tu glacier, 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 glacier ni nini? Ukiangalia pale mlima, ukiangalia pale wapi? Mount Kenya, what do you see? Unaona nini? Unaona kitu ya white, si ndio? Hiyo ndio wanaita glacier. Ni kizungu tu, kizungu mingi, ni kizungu mingi tu. Hiyo barafu ndio glacier. In Africa there are three mountains. Kuna milima tatu ambayo iko na ile glacier. Nani anajua? Wanafunzi wa Tigithi? Mwalimu mkuu, nimeona wanafunzi wakiimba vizuri. Wanafunzi, hakuna mtu anajua zile milima ziko na glaciers in Africa. Kuna Mount Kilimanjaro, si ndio? Kuna hii mlima yetu, unajua sisi tuko na shida ya matamshi. Ndio maana tunaita mlima, unaelewa? Mount Kenya na Mount Rwenzori, si ndio? So this year, the world, as we celebrate the World Water Day, tuna celebrate preservation of what? Glaciers. Governor Irungu atakwambia alipokuwa mdogo ile barafu ilikuwa mingi kuliko ilivyo leo. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli, governor? Ile barafu ilikuwa mingi kuliko venye iko leo. Ile barafu inaendelea kupungua kila kuchao, kila mwaka barafu inapungua. Na hayo ndio mambo tunazungumzia leo. Tufanye catchment protection, to protect the environment, na pia tufanye kazi ya kuhakikisha kwamba yale maji yako pale yanaendelea kudumu kwa miaka ijayo. Lakini tukizungumza mambo ya maji, mimi kwanza nitashukuru wale wafadhili wote pamoja na ministry, CEOs, chairman, directors, agencies ambao wamefanya kazi ya kuorganize event ya leo. Leo ni siku ya furaha. Hatuwezi sherehekea mambo ya maji ili hali sisi wenyewe hatutii juhudi, hatukuji pamoja kuunganisha Wakenya Katika kuleta maji karibu na milango yetu. Wamama, nisikie amen huko. Si ni sawa? Kwa sababu najua mahali nimetoka na ni hapa. Shida kubwa ya maji inadhuru kila mtu, haswa kina mama. Ndio maana leo wakaniuliza utafika vipi Laikipia kama wamama hawataenda nyumbani wakiwa na afueni, si ndio? Na in that process tumeshirikiana na tumepata wafadhili. Tafadhali nikiwataja mnawapigia makofi, si ndio? Wametusaidia na 26 tanks. Wametusaidia na nini? Na matangi 20 na ngapi? Hapa tumesaidika na ministry kutoka Kenya Wildlife Service. Wametusaidia na ngapi? Na 4. Nimesikia governor akisema hii mradi tumeanzisha hata yeye ataendeleza. Ni kweli governor? Utatupa ngapi wewe? Utatupa ngapi? Tuambie tusikie leo, tuambie tusikie. Amesema kwa sababu leo niko Tigithi na Laikipia iko na constituency ngapi? 3. Ataendeleza kule kwingine, si ndio? Na haya matangi nilipewa groups 18, wamama wakasema, na mheshimiwa ameshinda kwa ofisi. Mheshimiwa bana, wewe sijui unataka aje. Ameshinda kwa ofisi akisema tukikuja hapa lazima tusaidie wamama vikundi 18 na matangi. Si ni kweli? Sijui kama mnataka nisome majina ya vikundi, kuna maana kweli? Ati? Wacha nione wanasema tusome majina ya vikundi vya wamama. Kwani hamuamini mheshimiwa atawapatia matangi? Si matangi iko pale nje? Mnaona matangi pale nje, mnaona kweli? Mheshimiwa anasema nisome majina, kwani hawakuamini? Kuna kikundi kinaitwa Iruko Kien Women Group itapata matangi 2. Wacha nisikie makofi bwana ya hiyo kikundi. Kuna kikundi inaitwa Kangui Self Help Group itapata tangi 2. Kuna Upendo wa Gutaru itapata tangi. Kuna Tigithi Village Elders, kuna mpaka ya kikundi inaitwa Village Elders itapata tangi. Kuna kikundi inaitwa Maini wa Guthiru iko hapa itapata tangi. Kuna Dhamugwa Women Group itapata tangi. Kuna Good Neighbors Self Help Group itapata tangi. Kuna Kaiyaba Tigithi Borehole Users itapata matangi 2. Kuna Urumwe Weroini Rain Water Harvesting Group, hiyo nimependa sana, Rain Water Harvesting Group itapata tangi. Kuna Muyangiri Weroini itapata tangi. Kuna Matanya Mothers itapata tangi. Kuna Wendo wa Dhamangua itapata tangi. Kuna Muiteithia Self Help, kuna Matanya Thayo, kuna Chuma United, kuna Tigithi wa Madhai, wa Matamayo na kuna Matanya Self Help, Matanya Wonderful itapata tangi 2. Kuna pia mashule. Mimi kwanza napenda shule sana, si ndio? Kama sio shule singesimama hapa mimi. Kuna mashule, kuna Tigithi Secondary School tangi moja. Mbona wamama watoto wako shule, si ni kweli? Nisikie makofi jamani ya mashule. Kuna Dharua Secondary School itapata tangi. Kwa sababu pia tuko na kazi ya self ya kusaidia mahospitali. Tigithi Self Health Center yenye iko pale itapata tangi, si ndio? Na pia kuna shule ya mwisho inaitwa Waguthiru Secondary School itapata tangi. Hizo ni matangi 26. Gavana amezungumza mambo ya security. His Excellency the President Dr. Samoei William Ruto akishirikiana na waziri mwenzangu Bwana Murkomen, na gavana ameshuhudia, amesema kwanza sisi Laikipia, unajua sisi Laikipia na Meru tumeshikana pale, si ndio? Shida zako ni shida zetu, si ni kweli? Naomba tuwe good neighbors, na umesema sasa watu wanalala vizuri. Ni kweli ama si kweli?
Asante sana. Mimi hayo sina mengi ya kusema. Katika ministry ya maji, apart from zile matangi tumewapa leo, tunafanya miradi kadha wa kadha. Bwana mheshimiwa wenyu hapa, kuna zile dams tulipromise kufanya, small dams, si ndio? Mimi nitakuwa nasoma dam, unaniambia kama watu wangu wanasema uongo ama watu wanasema ukweli, si ndio? Imefanyika haijafanyika, si ndio? Weroini water pan imefanyika haijafanyika? Imefanyika. Correct. Umande small dam imefanyika haijafanyika? Imefanyika. Gikandi water dam, small dam imefanyika haijafanyika? Imefanyika. Mimi nataka kusikia hivyo. Hey, jina hapa ni ngumu. Kuna jina ngumu hapa my friend. Nyambogishi imefanyika haijafanyika? Na hizi ndio kazi serikali ya Daktari Samoei William Ruto inafanya. Sisi tuko hapa kufanya mambo ya maendeleo, na haya maendeleo yanatokana na umoja wa sisi wote leo. Ndio maana nikisimama hapa mimi kama waziri wa maji, na nashukuru sana viongozi wenu, gavana na mheshimiwa na mheshimiwa wengine wa hapa ambao wanafanya kazi na national government kuleta miradi mashinani. Yule mwanafunzi amesimama hapa leo ameongea mambo ya glaciers, si ndio? Kukakuja vijana wakazungumza mambo ya poem ya maji. Sisi kazi yetu ni kuwapatia the right foundation na kuwaonyesha umoja wetu, ndiposa tulete maendeleo kwa mwananchi. Katika haya maendeleo tuko na wafadhili kadha wa kadha. Hapa kuna makampuni ziko na booths pale. Kuna Danko, kuna Apex, kuna Small Pipes, kuna wote ambao wanatusaidia katika wizara kuleta maendeleo mashinani. Tuko na wale watu wanajiita Fauna and Flora. Kwanza project manager ametusaidia sana. Ametusaidia zile hydrometric stations za kupima maji, si ndio? Wametupea monitoring stations ya kuangalia usafi na the volumes that are passing in those areas. Pia tunawashukuru wafadhili wote, development partners. Tuko na World Bank, African Development Bank, tuko na KOICA, tuko na Danida, all these development partners tunawashukuru leo katika World Water Day, kwa sababu juhudi zenyu ndio zinaweka tabasamu kwa sura na nyuso na roho ya watu wa Laikipia na pia Kenya mzima. Si ni kweli? Without them, bila hao hatuwezi kufanya yale tunafaa tufanye. Ili hali serikali inafanya maendeleo tofauti tofauti hapa hapa Laikipia. Kwanza area ya hivi. Najua mko na ICT hubs, ni kweli? Vijana wetu wapate digital jobs. Mheshimiwa ameniambia Matanya Trading Center mko na moja, si ni kweli? Kuna soko ambazo serikali pia inajenga kupea vijana wetu kazi na pia kuhakikisha kwamba our industries that produce cement, steel, na pia to dignify the livelihoods of our farmers kupitia affordable markets na accessible markets ambazo ziko na nidhamu na heshima kwa wamama na vijana ambao tunafanya hizi kazi. Sisi kazi yetu ni kushukuru na kufanya kazi. Mimi kama waziri katika wizara yangu ya maji nimejitolea nifanye niwezavyo kuhakikisha kuwa the vision ya ministry year 2030, access ya maji inawafikia nyinyi na inafikia kila Mkenya yoyote katika nchi yetu ya Kenya. Leo ni siku ya furaha na celebration kwa sababu maji ni nini? Maji ni uhai. Na maji ikiwa uhai, tuko na jukumu kama serikali. I know we have limited resources, lakini tuko na jukumu kama serikali kuhakikisha kwamba nyinyi my neighbors hapa Meru, pia Meru, unajua pia Meru ni part ya Kenya, si ndio? Na Kenya mzima tunawapatia maji na tunahakikisha kwamba all of us as Kenyans stand united. Tunasimama na nini? Na umoja, kuhakikisha kwamba maendeleo ya serikali inafikia kila Mkenya. Haijalishi umetoka wapi, haijalishi umri wako governor, na haijalishi lugha unaoizungumza. Kazi yetu, we are your servants.
Sisi ni watu wa kufanyia nyinyi kazi. You are our employers. Nyinyi ndio waajiri wa nini? Wetu. Unajua huko Meru tunasema, sijui kama mnasema huko hapa Laikipia. Meru tunasema, unajua ile mnyama inaitwa porcupine. Unaijua? Mnaita aje Kikuyu? Mnaita aje Kikuyu? Inaitwa njege. Nyameru tuita njege. Nyinyi ni njege, Meru ni njege. Huko tunasema ukienda kuwinda yule mnyama alafu umpate yule mtu anapewa kazi ya kumtoa ngozi ni mwenye ako na hii, mnaita aje hii? Hapana, hii part ya ruweni kofi, si ni kweli? Hii part mnaita aje? Eh? Mwenye ako na roho ngumu. Umenielewa? Mkipata yule mnyama mwenye anapewa kazi ya kumtoa ngozi, hawezi pea kijana soft kutoa hiyo nini bwana ngozi, si ni kweli? Tafakari ya babu. Asante sana na Mungu awabariki. Nakumbushwa kuwa wamama walinituma na salamu, si ni kweli? Wacha nione wenye walinituma na salamu, ama hamtaki kunituma na salamu? Sijaona vizuri. Hamtaki kunituma na salamu huko nyinyi? Niende niseme nini? Mama, niende niseme nini? Wewe ndio unataka kutumana on behalf of the crowd. Wewe ndio unataka kutumana. Unajua kuongea hii lugha ya Kikuyu kweli ama unataka kubahatisha? Huyu ndiye anawakilisha. Wacha nione unasema ndiye anawakilisha, unaweza kuwa outvoted. Shika, shika utuambie.
Asante sana waziri wetu, tunakuheshimu sana kwa kutupenda sisi wana Laikipia. Na rĩu niĩ ũnjĩtĩkĩrie tu njarie na Gĩkũyũ. Ithuĩ twagũtũma tu tũrĩ aciari tukiwa tumenyenyekea. Wewe kwetu ni kijana mdogo, lakini fikisha salamu kwa William, mwambie tunampenda sana, mwambie tunamuombea. Na sisi wamama wa Laikipia tumeapa ya kwamba tutasimama na William Ruto, tutamuombea, tutamuombea nake aturore na mai tuheo tutangi nguo twĩ nacio Mwangi nĩ aratũgũrĩire, no William atũgũrĩre matangi tondũ Mwangi nĩ aratũthomithĩria ciana. Leo Dr. William umwambie roho safi, Laikipia he is welcome. Hata nimefanya vizuri kuniuliza hiyo swali, lakini uliza Moige. Moige ni hawa. Alafu sasa nikujibu.
Mama ameniambia niulize kama niambie president akuje asikuje. Mimi nimesikia salamu, si ndio? Nitapeleka salamu zenu leo na asante sana kwa kushikilia His Excellency the President. Mimi kama kijana wake wa mkono, si mmenituma? Huyu mama ni mama yangu, si ndio? Anaweza nituma nikatae kufika kweli? Mahali tumetoka Meru tunaheshimu nani? Wamama sana sana. Ukitaka kuenda mbali bila baraka ya hawa hauendi ma. Asante sana mama, nimesikia na nitamwambia. Niwega rathimwa ewo. Thank you, thank you. Asante, asante sana, asante.
A big applause to waziri. Hii ni kazi nzuri sana. Asante sana waziri, na yale ambayo yamezungumzwa hatutaongezea. Ninawakumbusha tu kwamba tuko na miche, wale ambao watakuwa wanaenda nyumbani, tuko na miche zaidi ya 4,000 pale nje, muweze kuchukua miche mwende nayo nyumbani. Pili, waziri wetu PS wetu, mbunge wetu, gavana wetu mstahiki Joshua Irungu, pia deputy governor, alafu tutapata CEOs wawili. Kuna interview kidogo hapa na NTV, manake sisi tuko moja kwa moja kwenye mtandao. Bandi tutayarishie waziri ikiwa atakuja hapa, na nangeomba wale ushers tupate viti hapa sita, ni kwa sababu ya interview ndogo sana. Watu wanataka kusikia kutoka kwa waziri wetu, kutoka kwa gavana wetu, kutoka kwa mbunge wetu, kutoka kwa PS wetu, kutoka wale viongozi wako hapa. Itakuwa interview fupi sana. Kwa hivyo, kwa heshima, waziri, naomba uongoze, mbunge uongoze, tuje hapa. Kuna maswali ambayo tumetayarisha na NTV ambao watakuja hapa. Haitachukua muda mrefu, ni kwa sababu siku hii inaangaziwa ulimwengu mzima, na sisi hapa Kenya tumekuja kwa mlima na tunaona glacier inateremuka. Kwa hivyo toeni hii, toeni hii. Waziri, kwa heshima, gavana wetu mstahiki Joshua Irungu, mbunge wetu Mwangi Kiunjuri, mimi nilikuwa nakusikia tu huko huko, leo na ndapata bahati ya kukushika mkono. Kwa hivyo njoni jameni, tukuje hapa. NTV wako tayari, alafu tuweze kupata yale ambayo yatazidi. Tupitie hapa, waziri, mbunge wetu. Tuko na CEO wetu wa regulator, regulation issues. Wewe ndio unatupangia bei za maji, unatukatia maji, unatuonyesha mwelekeo vile maji sheria itaenda. Bandi chemusha, wakiwa wanajipanga. Gavana wangu, mpaka nichukue namba. Aya, tayarisheni mic na hakikisha mic inafanya. Hakikisheni mic inafanya. County Commissioner, unajua usalama pia ni muhimu. Najua usalama ni siri kubwa. Sema ametayarisha na NTV. Yule mama yuko pale. Yule mama hana. Yule nani anauliza? Anauliza.
Wherever you're joining us. Bwana, habari zenu? Naura kutoka NTV. Mumejienjoy hivi leo? Kina mama, nimesikia mmepewa matanki nyingi sana. Mmejibamba kweli?
Na mmefurahi. Sasa hakutakuwa na shida ya maji. Haitoshi. Haya waziri.
Nimewasikia, nimewasikia, nimewasikia pale.
Haya, haya. All right, we're going to keep this panel session very brief, 30 minutes at max. Juu tunajua mmeketi chini kwa muda mrefu, ndo muweze kwenda nyumbani mkale. Najua pia hata waziri amewaandalia vyakula hapa na pale, muweze enda kuchukua soda pale mkanywe na mwende nyumbani ili hata msherekee matangi yenu ambayo mmeweza kupewa. All right, just wait. All right. Ladies and gentlemen, welcome to NTV. We are live from Tigithi Boys Secondary School here in Laikipia County. As the world celebrates World Water Day, we are celebrating World Water Day here in Laikipia County. And the theme for this year's World Water Day is preserving glaciers and securing our future. Well, that is because glaciers are natural water reservoirs which store approximately 70% of the world's fresh water. I'm joined by a well-able panel, I am joined by the Cabinet Secretary of Water. Welcome on board, sir, Mr. Eric Muriithi Muga. I'm also joined by the PS of Ministry of Water, that is Julius Korir. I'm also joined by the CEO of Central Rift Valley Water, that is Douglas Murray. And I'm also joined by the governor of Laikipia County, that is Joshua Irungu, on my farthest right. And next to him is Laikipia East Member of Parliament, Honorable Mwangi Kiunjuri. Gentlemen, welcome to the panel and welcome to NTV.
Thank you.
We are live. Mabibi na mabwana, we are live. You can tweet us on X, that is NTV Kenya on X and Instagram. So kindly stay tuned. My first question is to you, Bwana CS. As we celebrate the World Water Day today, when we look at our water reservoirs and especially our freshwater reservoirs, Kenya's freshwater availability is far below 1,000 cubic meters per capita annually. And this figure is predicted to decrease by the year 2050. And this in turn will lead to food security, if not caught quickly, will lead to food security and scrambling of water resources as well. So what is the ministry doing to ensure that Kenya is not caught flat-footed by that time, considering we have effects of climate change?
Thank you so much. Our per capita is very low. That rates Kenya to become a water scarce country, because any country that has a per capita of less than 1,000 meter cubic is rated a water scarce country. That means we have a responsibility as a nation to store the water that we get. You see, to increase the per capita, we need to have water storage. And water storage cannot happen if we don't put up the infrastructure to actually do that. To that effect, under the National Water Harvesting and Storage Authority, we are doing some dams that you are well off. We have Mwache in Kilifi, that is ongoing. We have Siyoi Muruny that has been ongoing for a while, but still ongoing. We have Uma Dam. We have Thwake Dam in Makueni, and other small dams and water pans. Even under the State Department of Irrigation, we are doing what we call community water harvesting pans. These are for individual farms. The effort is to increase storage so that our per capita increases. And I think we are well aware of the challenge that we have as a nation, especially now during the rainy season. When it rains, all that water ends up either on our inland lakes or it ends up in the Indian Ocean. In the process of that, it causes havoc downstream in the lower parts of Tana. If you go to Western Kenya, Nyanza, it is causing havoc along Kisumu and Kericho downstream as it heads to Lake Victoria. And all this is because we do not have enough water storage, harvesting and storage facilities. For example, today, we have installed gutters in this Tigithi Secondary, St. Joseph's Secondary School, to help them do roof harvesting. Imagine this, if all of us as a nation took that effort serious and harvested water at the source, that means our per capita would increase. So the efforts, it is, despite the effort the ministry is putting in water harvesting and storage, we need also the citizens, Kenyans, to play a part in this in our own small way. Secondly, we also need to consider our groundwater. It is also a resource that counts. To do that, we need to have recharge areas, especially in urban centers, in towns, because most of our towns are turning into concrete pavements. Some call it a concrete jungle. When it rains, that water hits the pavement, there is no room for infiltration, and the water just gets into the drains. In the process, our drains are small, causing flooding, and finally, the ultimate place is the lakes and the Indian Ocean. So the ministry is actively looking for funds through public-private partnerships, because we have some dams that we have set up on that process to supplement the government expenditure or money we get from the government to develop water storage. And that is the cure for that water scarcity as a nation. Thank you so much.
All right, thank you. Over to you, Mwangi Kiunjuri. Right now, we are launching the second phase of the water project here in Tigithi. Phase one, how many residents can you say or households have access to water in this particular area?
We have a population of around 25,000 households within Tigithi ward, and about 38, 40% of them are connected, meaning we have 52% that are going to be requiring water connection. And with this project, we are aware, also equally aware, that our waters are depreciating, our rivers are drying up, and in most seasons, we need also to preserve water. That is why we need to do further mitigations. Once we get this water project running, we need now to ensure that our families have water tanks. That is one of the mitigation factors. Ensure that we can have water harvesting in our homes and also usage of water. We ensure that our families, we get enough seminars so that our people can be educated on usage of water. Number two is that we also need to do a lot of work, like now CDF. We are coming up with a program, tree planting. Like this year alone, we are going to plant about 9,000 seedlings in two wards of Laikipia, so that as we continue working on asking the government that we need fresh water, we also need to have mitigations on how we should be able to ensure that even if we have water, it's a sustainable source of water.
Thank you. Over to you, Governor. Mwangi Kiunjuri mentioned that we need to look at sustainable ways of harvesting this water. Laikipia was one of the counties that was flagged during the 3-day period of the heavy rainfall. And it's one of the counties where it experienced drastic flooding, and after the flooding, the water went. Speaking to some of the audience here, these are your people here in Laikipia. They said, yes, the first mile of the first phase of the water project, which was launched, only a few households have water. Right now, they're waiting for the second phase that they can be able to get water. Now, as a county, when will women in this county stop trekking for kilometers on end just to get water? Can you give them a surety, because the women are indeed here?
Thank you. Thank you for that opportunity. As I mentioned the other just some few minutes ago, is Laikipia County is where people have been traveling for many kilometers, 10, 15 kilometers. And even when they travel those kilometers, where they go to access water is from the dams, where they used to compete with the donkeys, elephants, who takes water first. And therefore, we want to give our people the dignity, and that dignity we want to ensure that nobody travels more than 2 kilometers to have a clean, affordable water. And three-fourths, we want to do it in three-fourths. One is like now it's raining, and the amount of rains that falls on our rooftops is so huge. And if we can be able to harvest that water at each and every household, that water will be enough. If we can be able to provide 3,000 to 5,000 water liters, water tanks Of that capacity, that water will be enough to take the family, that household, for about 2-3 months before the other rains come. That is one fold. The second fold is that in every primary and secondary school where we have these roofs, huge roofs, we can be able to have either underground water tanks or we can have the water tanks, the top, the masonry water tanks or these plastic water tanks, so that we can be able to harvest whatever is available for us whenever the rains come. But again, because of the floods, we as a county, we have decided to buy some excavators, machineries, to start doing the water pans, water pots for at household level, and even desilting the various dams so that the farmers can be able to, our communities can have water to drink, their livestock can have water to drink, and even some of the farmer people can do the farming using those dams. Again, the third front to get the water at that level is that the county government decided to buy a drilling machine, the whole instrument, so that we can be able to drill borehole every primary school, every secondary school, and health centers, so that from there the communities can organize themselves and on a sustainable way, they can be able to regulate water to their household. So in those three folds, we are able to make sure that we give the dignity to our people, people to have access to affordable, clean drinking water, and also coupled to have water for farming. And actually for me, in this forum, I would want people to see beyond the tank, because many other times we can see the tank, but I will tell you that water tank having at a household level will contribute so much in terms of food security. Our women will have their kitchen garden so that they cannot go to the market to buy vegetables. Neither will we have our girl child going to fetch water, and then she is exposed to all other risks. She can be able to save that time, and that time is used to do her homework because the water is at household level. Again, in terms of waterborne diseases, we will reduce so much of the waterborne diseases because the water is accessible at that household. So those are the three folds that we want to partner with the government and other partners, development partners, to ensure that we can be able to have our people have access to affordable drinking water. Thank you very much.
All right, NTUPS, when the governor has said we have to make sure everyone has access to clean water, according to the SDGs, that is SDG 6, to ensure everyone has clean water and sanitation as well. And during COP28, Kenya actually did sign and say we are going to be part of the Freshwater Challenge, and committed that it's going to be, actually reaffirmed its commitment to the freshwater conservation and jumping on board to the Freshwater Challenge. But listening to your speech today when you said we had about 18 glaciers and they're melting, and one of the second largest actually is the Lewis Glacier, top of Mount Kenya, which has significantly reduced in size due to climate change. Are we reaching when it comes to sometimes giving this far large commitments, yet the reality at hand is something else?
Thank you so much. I think, as you've rightly said, because of climate change, the supply or the availability of water is not adequate. As a ministry and as when we were in COP28, we made that commitment. And through that commitment, we've aligned our agencies to ensure that we invest in climate smart projects where as we do the physical infrastructure, we also consider the application or the implementation of water protection, water catchment, and riparian protection. We have also a campaign arising from that, which we are calling Water Does Not Come From the Taps. It comes from the catchment area. And so when people understand that the water they see in the taps is not originating from there, but is originating from a catchment area which is upstream, that's why we need to now go and conserve the catchment areas to ensure that the water is sustainable, it is going to flow, and is not going to drain. The other thing also that we are doing is that arising from that, we have now converted climate action into a water conservation and water harvesting plan. And that's why we started a strategy which we are calling Climate Action Financing Plan for Water. This is where we want to attract resources that are targeted to climate action to ensure that we are able to harvest, we are able to store, we are also able to protect the riparian areas.
That way, we now change the narrative of the climate action agenda to being that one of making sure that water is conserved so that we have adequate supply for the people of Kenya. There is a saying that food crisis is water crisis, and water crisis is brought by the climate change. So if you are able to address the climate change crisis, then we have to use water as that tool that will help us to now combat the climate crisis and climate change in the country. Thank you.
All right. Mr. Murray, we have a target of water for all by the year 2030. Is this attainable? Number one. Just answer that question first, then I'll get to the second one.
Thank you. Yes, that's a target that we aim to achieve by 2030. And as Waterworks Development Agencies, that is our mandate to ensure we have been given by the ministry the mandate to develop water infrastructure, that by the year 2030, we have supply to all people, to the people of Kenya, and every area that we cover, our mandate is to source for funds to implement projects cutting across our area of jurisdictions, starting from every county to make sure that we plan, because we have our master plans and strategic plans that we follow. Through the help of the ministry is where we get the funds, and also now other development partners that we work with to ensure that we implement and we assure we get water by that end of 2030.
All right. I'd like to open up this question to the panel because our audience, we are on ground. Tunapenda kusema tuko kwenye ground. How do you ensure grassroots conservation's effort? How do we partner with the communities? How do we partner with the people to ensure we are saving or preserving our water reservoirs? Number one. My second question would also be, water resources are heavily fought for. It's a conflict, especially transboundaries between communities. This will now go to you, the CS. How can we ensure that conflict, transboundary conflict, because of commodities such as water, comes to an end? The first question is open to the floor. All right.
Thank you. I think you've asked a very important question. How do we integrate community in water conservation measures? Just like as we were launching this project of the Tigithi Humuka project, we have a component within the project estimates to train the community management to be able to protect and ensure that the water system that we're investing in today is taken care of. In case of leakages, they institute programs that will enable them to have maintenance of the system. In addition, we have what we are calling Water Resource Users Associations. These are being championed by our Agency of Water Resources Authority, and their role is to integrate community in protecting and conserving water, that is water ways, riparian areas, and also water catchment areas. And the role of the RUAs, or we call them RUAs, Water Resource Users Association, is we work with them, we train them, we help them come up with sub-catchment plans, where now they come up with an action plan on how they are going to make sure that our waterway is protected by planting the right kind of trees, making sure that the neighbors, the farmers are not tilling land up to very close to the river. They also advise their colleagues or their neighbors on which kind of trees to plant. Like, for instance, blue gums now, we are advising not to plant near the river causeways because they are heavy water consumers, or the same cannot be put in where there is a swamp, because swamp is a natural store of water and a sump that is able now to recharge the underground water and also clean water as it flows. So through the Water Resource Users Association, we are working very closely with them, and also the Journey of Water, which is a program where we involve the community to know that water Starts from somewhere where it is harnessed, which could be in a spring, it could be a swamp, and then we now take people through that, and on the course, we train them on how to ensure that they protect that water so that as the water travels from the spring or from the head where it is coming from up to where it reaches the tap, the community gets involved and understand what their role is. So then we have also, when we are doing water projects, we have what we call public participation. This is where before we implement a project, we have to engage. How do you want this water to come and serve you? Are you doing it for farming? Are you doing it for home consumption? And who will be there to take care of the supply when we have left? So those are the measures that we put in place to ensure that community participate in the projects that impact on them. Thank you.
I think I will take from where he has stopped. And it is important for the departments that are concerned on issues to do with water, and especially Ministry of Agriculture, Ministry of Water, and county governments, to have a clear collaboration, because there's some of the departments that are already failing, especially the extension officers. The question about educating our people, informing our people, public participation can only be well done when we have proper management and system to ensure that we have extension officers. They used to be there, and they were all over the villages. Today, you get our farmers who are not properly educated, and especially to do with issues to do with smart farming. Smart farming, whereby farmers should be able to understand the use of water. As we speak today, most farmers understand rain, not water. When farmers start understanding water and not rain, they will be able now to be able to harvest water, conserve that water. They can use it the right time. When you come to issues of recharging of our aquifer, it is also caused major harm from the way we are doing our cultivation in our farms. And therefore, there are all those issues that must be brought together. We collaborate together, leaders coming in, and we as elected leaders make sure whenever we get public engagement, we also engage farmers positively, issues that can be able to benefit them, not politicking every day. If we take it, for example, today we have World Water Day being celebrated worldwide, and here in Laikipia. What are the gains? Do we have follow-up? What is the county government going to do to ensure that there is follow-up? Ministry of Water, Ministry of Agriculture, and leadership as a whole. It is a collaboration of all of us as Kenyans to start now understanding use of water, not only relying on rains.
Thank you so much. I'm being informed we have 2 more minutes to go. Maybe you can answer the last question, CS.
Thank you so much. Water conflicts are as old as, what is that old? As time. Because water is life, and whenever there is water, there is settlement, and there is industrialization, communities thrive. Now, water conflicts mostly occur because of inadequacy of the resource. That means the people downstream, the people upstream maybe prevent the environmental flow as required by law from flowing downstream, and therefore we have issues. Especially in farming, irrigated farming, when the water is not enough, of course the farmers will struggle and there will be conflicts. To avoid this, we must revisit the issue of water conservation. How do you conserve water? From the source, that is the catchment, to the rainwater that we actually get, to downstream areas, we must have a series of storage facilities. That has helped in Mwea upon completion of the Dam. And also, when you go to pastoralist areas where people depend on water to water their livestock and actually grow fodder, we need to do what we call peace dams. These are collection dams to retain water so that the communities That live adjacent to each other don't have to go to a common water point that is some distance away and fight over that. So there's need for us to invest on water storage on lagers, sand dunes, sand dams in these areas, and that water can be used to grow fodder in those areas. We provide both pasture and drinking water for the animals and also for the people. Thanks so much.
Thank you. Thank you as well. Well, gentlemen, thank you so much for this brief but quite informative panel discussion. My takeaway also and my input also to the ministry would be to have more engagement forums with the people on ground, especially, as you said, the differentiation between rainfall and water, understanding how to preserve water and just to take care of the natural environment at large. Ladies and gentlemen, that is it from here, Laikipia County. A happy Water Day, happy World Water Day. My guest panelist, that is the CEO of Central Rift Valley, Dr. Douglas Murray. On my other right is the PS for the Ministry of Water, Julius Korir. In the center of our panel is the CS for the Ministry of Water, Eric Muga. On his right is Laikipia East Member of Parliament, Mwangi Kiunjuri. And last but not least, the Governor of Laikipia, Joshua Irungu. That's all from Laikipia County. Good afternoon.
Thank you, thank you.
Thank you so much, gentlemen.